Tabora, karibu Toronto.
Mheshimiwa Rais, nakumbuka katika hotuba yake alieleza kwa kina, kwanza tusiwabugudhi wafanyabiashara, tuweze kuchukua fedha hizi za kodi kwa njia ya kuelewashana na kuweza kupata ridhaa ya wafanyabiashara. Na kwa hakika nimefurahi kwa sababu kupitia mfumo huo wa Mheshimiwa Rais kodi imeongezeka kwa taifa kwa ujumla.
Ziara ya mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Salha Buriani inayokwenda kwa jina la Moja kwa Moja kwa Wananchi, Njoo Tuzungumze, inaanzia wilaya ya Igunga, ambapo hapa kabla ya kufanya jambo lolote anakutana na wafanyabiashara wa wilaya hii ambao ndio walipa kodi wazuri katika kuiletea serikali mapato. Lakini kabla ya kuzungumza chochote, anatoa nafasi ya kuwasikiliza, na kilio chao kikubwa ni uwepo wa mahusiano hafifu kati ya mamlaka ya mapato TRA wilayani hapa pamoja na wafanyabiashara hawa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hawa watu wanafunga biashara kwa sababu, kwa mfano lililompata jamaa yangu huyu, amekwenda kulipa milioni 3 kwa shilingi 40,000. Amekwenda kuomba msamaha kwa sababu hakujua, na bado ametoa taarifa ya mashine, lakini hakuna msaada wa aina yoyote. Kinachofuata ni kuikimbia tini.
Sasa sisi hapa Igunga wafanyabiashara tunachokiomba ni ushirikiano na TRA. Kwa ushirikiano huo, ndugu zetu hawa wakiwa karibu sana na sisi, watu wengi watakuja kuwekeza Igunga. Watu wafanyabiashara watakuja hapa, watu watakuja kununua mizigo, lakini kwa namna hiyo tutakuwa tumepata kodi nyingi zaidi kwa kuwa na wafanyabiashara wengi.
Kuhusu swala la malimbikizo Igunga tumeongea mpaka tumechoka, lakini matumaini makubwa tulikuwa tunakusubiri wewe uje, kwa sababu kila tukiuliza sababu ni nini haya malimbikizo bado sisi tunaletewa, tunaambiwa kuna mtoa elimu mmoja leo hayupo akasema rais aliteleza.
Tujaribu kufanya kazi kirafiki na mikutano kama hii, tusisubiri mkuu wa mkoa, tusisubiri waziri aje. Hata kuna muda mwingine tuitishe mikutano sisi TRA pamoja na wafanyabiashara, tuje basi, sio tuwaletee tu masomo, basi tuje kuwasikiliza hata mapungufu walionayo huko mtaani, ili tujue sisi kama TRA tunawasaidia vipi.
Jambo hili linamsukuma mkuu wa mkoa kuwataka TRA kutoa maelezo ya kina mbele ya wafanyabiashara hawa kuhusiana na mambo mbalimbali yaliyotajwa mahali hapa.
Kama kweli kodi ulikadiriwa iko sahihi, ulikubali. Mwaka wa kwanza unaambiwa lipa awamu ya kwanza, hujalipa. Awamu ya pili hujalipa. Awamu nne zinaisha, hujalipa. Mwaka unaisha, tunaenda mwaka wa pili. Lakini wenzako jirani wanalipa. Sasa leo kwa nini tukae kwenye kikao kujadili mtu ambaye amekataa kulipa, lakini jirani yake analipa? Lakini na nyinyi ndio mnakuja mnalalamika, unasema manager, mimi nalipa, lakini duka la jirani halipi. Lakini tukae vikao kujadili mtu ambaye halipi, tumhalalishe kwamba yeye asilipe. Mwaka wa kwanza hajalipa, alafu tunamhalalisha, lakini jirani analipa. Sasa tunafanyaje biashara kwa usawa kama mwingine tunamkubalia asilipe na tunamtetea, lakini mwingine tunamwambia alipe? Huo usawa uko wapi? Kwa sababu unaposema malimbikizo ina maana lazima kuna kodi ilitathminiwa ukapewa nyaraka alafu hukulipa na miaka ikaenda.
Na kisha mkuu wa mkoa anatoa msimamo wa serikali juu ya namna mamlaka ya mapato nchini TRA wilaya ya Igunga inavyotakiwa kuenenda ili kuhakikisha serikali inakusanya kodi kwa njia rafiki kwa maendeleo ya wananchi na taifa kwa ujumla.
Lakini maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tutumie sheria na flexibility, tuwe flexible kidogo. Lakini vitu vingine mimi nasema ni mahusiano. Na meneja wetu wa wilaya, rekebisha mahusiano yako. Umeona sisi mkoa tunavyofanya na wewe ufanye hivyo. Ongea na watu vizuri, jenga mahusiano yako vizuri, tuwe na huruma kwa wananchi. Tukusanye kodi lakini tusiwabugudhi hivyo na tuwanyanyase. Tuwaelekeze waelewe, lakini kama kuna jambo tuzungumze, tuongee nao. Na ndio maana sasa hivi mnaona TRA inakuja, tunakutana wote, tunazungumza. Meneja hapa amesema kuna mambo tutakaa wote wawili watatu tutazungumza, hakuna kitakachoharibika. Naomba sana meneja wetu wa wilaya jirekebishe.
Ziara hii ya mkuu wa mkoa inaendelea katika wilaya mbalimbali mkoani hapa. Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.